Lakini pastor, hivi sisi si ni Watanzania na pia ni watumishi wa Mungu? Mtu huyu bado hatujamsikiliza. Hata kama shetani amemtuma, si tumpe nafasi? Pastor akamwambia kwa utaratibu wa dini yetu nimeshasema aondoke. Akaongezeka wapi? Lakini sio ustaarabu. Kama ni Mungu kweli je? Asema iwe ni Mungu sio Mungu, sio utaratibu. Aondoke. Sasa hata kama anaondoka, angalau ungemwambia njoo kesho kutwa akute kuna viongozi. Wakaanza kulumbana wenyewe. Nini nimeambiwa nyama? Mwisho wakashindwana mpaka wakakasirikiana. Akamwambia kama hamnisikilizi mimi nawatenga. Akamwambia ukitutenga ni sawa, lakini kwa namna hii sio binadamu. Kwanza umemdhalilisha huyu baba, hujui alikotoka. Kwa kweli mimi moyo wangu unanihukumu. Akamwambia basi naona mapepo. Akamwambia kama na mapepo basi ungeyatoa tangu jana pastor. Lugha zikagongana. Mimi nimenyamaza tu kimya. Usiku umeingia giza giza, mtu akiwa pale umuone. Na mimi nimeambiwa nyamaza, nilitulia hapo hapo. Lakini nimechoka, njaa inaniuma. Sijui nitakwenda kwa nani. Nikasema nikitoka hapa labda nitaenda kwenye shamba la watu, mahali penye giza giza, nikajifiche nilale. Utaenda wapi? Lakini baadaye wakakaa tena huko wakavutana. Baadaye akasema basi. Akaja akasema basi. Kanipita anambia basi, kaa huko, tutaonana asubuhi. Nikamwambia asante pastor. Sikusikia tena sauti inaenda, mimi nikanyooka kurudi. Nikabakishiwa shemasi huyu. Shemasi anambia wewe njoo bwana. Kwa kweli pastor hajafanya zuri. Nikamwambia yuko sahihi kwa sababu ndiye mwenye kiongozi wa hapa. Lakini kwa kuwa amejadili hivi ni sawa. Sasa nikamwambia sasa tunalala hapa. Akasema tutalala hapa. Kanionyesha kwenye sehemu ambayo wanafanyaga maombi. Sasa kuna kitanda ile wameweka, wenzetu wa kule wanajua wanaita hafta. Wameweka mkeka wao ule ambao unaitwa nani? Mkeka ule wa asili. Wameweka hapo. Akaniambia tutalala hapa. Nikamwambia ese, nimeona ese una moyo mzuri. Si nikwambie kitu kizuri. Nikamwambia naweza kupata nani kidogo ese? Nikamwambia chukula eh. Nikamwambia naweza kupata ese. Akasema hamna shida, labda mimi nikuache wewe hapa sasa. Mimi nakwenda nitaleta chakula hapa. Nikamwambia sawa kabisa. Mungu akanipa Jonathan wangu. Yule jamaa akaniamini, akaniacha kanisani. Nikamwambia kwanza unaitwa nani? Akaniambia jina. Nikamwambia mtu yote akija akasema wewe mwambie bwana mimi niko karibu. Akanitajia jina. Akaishia. Kumbe anaenda mbali. Nikakaa mpaka saa 3. Akasema wameniacha hapa kanisa la watu jamani hapa. Mungu nisaidie. Kidogo akaja bwana na kweli na chakula. Akaniletea na maji kwenye kibuyu. Nikamshukuru. Nikamuona wa thamani. Nilikula eti kuliko hata yule jamaa aliyokuwa anakaa kwenye mlango mzuri. Nikala. Nikala nikashiba. Nikamshukuru yule bwana. Nikamwambia sasa Mungu atakubariki tu. Lakini hebu niambie ulikuwa unatuma ujumbe gani hasa bana hapa? Nikamwambia utasikia asubuhi bwana. Na shida gani bwana? Sema amina. Nikampenda yule mtu. Maana watu wakikupenda bwana hawana hila. Hawana uchoyo. Kesho yake wakaja asubuhi. Walipokuja nipa nafasi, wamekaa wanaandika. Ili nikikosea tu. Kumbe Mungu alikuwa anaenda kuliponya hilo kanisa. Nilipoongea dakika 10 Mungu akanisaidia kushuka. Aliposhuka, nikamwambia Mungu afadhali. Alipomaliza, maana sina hata nauli. Na tangu nimekula jana usiku, asubuhi watu wanajiandaa kwenye ibada. Sina hata chai. Wakaniambia bwana kuna kibanda kule cha chai kama unataka kwenda kunywa. Nikamwambia hamna shida, wewe nipatie maji ninawe, wakati huo narudi yuo shemasi. Akasema naenda kubadilisha nguo nyumbani, alafu nije na familia yangu. Nikamwambia sawa. Na mimi nikimaliza hapa nitaenda kunywa chai. Kumbe sina hata shilingi. Akanipa chai, nikapewa maji, nikaoga. Anafikiri nimeenda kunywa chai, mimi nikabaki kanisani hapo nje na msihi Mungu pole pole. Nilipomaliza ule ujumbe, Mungu akashuka, akaponya watu, akafungua watu. Pastor akanipenda bure. Akaniambia sasa wachungaji, akasema washirika mnasema, ilikuwa kanisa kubwa, mnasemaje? Akasema huyu mtu akae aendelee kutufundisha. Akasema sasa pastor, wakakaa kikao, akasema tunaomba semina ya siku hii. Nikamwambia lini? Kuanzia leo. Nikamwambia Mungu kaa mbinguni, nilikuwa sina hata nauli eti. Mungu anafanya njia mahali hakuna, lakini anahangaika na madhabahu. Hii madhabahu hata nikija kuibariki, hii madhabahu itakuwa na kiburi. Hii madhabahu itakubali mimi kuitumia. Hii madhabahu itafaa kufuata sheria yangu. Mungu akishakuhakikisha kwa hilo, hana shida. Aliponihakikisha akajua sina kiburi, akahakikisha, akanipima kila njia. Siku moja amenipima, amenipeleka Dar es Salaam, anaambia funga na kuomba siku 15, usile usinywe. Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna mbu. Watu wakasema huyu jamaa anajiinua, huyu sasa anaenda kufa. Nikaenda Dar es Salaam pale karibu na wazo hili, nikaelekezwa kanisa moja. Nilipoenda yule mchungaji akanikataa. Usiku Mungu akamtokea, akanifuata usiku. Aliponikubali nilikaa siku ya 8, joto likahamia tumboni. Nikikuona hivi naona watu 7, 8, 9, 10. Kumbe ninachanganyikiwa ufahamu. Mungu atakupima. Alipomaliza kunipima, aliponitokea akanieleza kitu alichoniambia. Nilipomaliza hiyo, Mungu akanitokea akaniambia, kama nilivyomwapia mtumishi wangu Abraham, ndivyo ninavyokuapia kuanzia sasa. Nimeupima moyo wako na nimeona. Sasa nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, na hakuna atakayesimama mbele yako akakuzuia. Nitakuinua juu na utasimama mbele ya watumishi wangu juu ya taifa la Tanzania na nje ya mataifa ya Tanzania. Kwangu ilikuwa nasikia kama ndoto za kimweri. Ilikuwa kama ndoto za kimweri. Mambo haya yasiyowezekana. Hivi Mungu utanibariki mimi kweli? Alafu siku moja nitasimama kwa watumishi. Umeniita juu ya watumishi kweli? Utanipeleka huko na huko kweli? Mtu ambaye hata nauli ya kwenda Magugu, Magugu sina, Magugu. Ukisikia anaenda mkoa wa Manyara, kumbe umeishia mbuga ya Mjerumani. Mtu anasema naenda kuhubiri Arusha. Arusha kumbe yuko Makuyuni huko vijijini. Lakini ukilinda kile Mungu alichoweka na wito ambaye ameweka, nataka nikwambie, milima itapasuka mbele yako, utafikia mahali Mungu anataka. Sema amina. Sema amina. Ndio. Moyo wangu hauna hila. Si kwa sababu siumizwi. Watu wengi waliumiza moyo wangu sana. Lakini alinifundisha. Nikiona unaanza kuumiza moyo wangu, mimi nakuacha. Na wala sikulaumu. Naangalia nini kilichochachusha huko ndani kinachotaka kuvuruga huko ndani yangu. Sikuangalii wewe. Namwangalia aliyeniita. Naomba watumishi wa Mungu muangalieni Mungu aliyewaita. Haleluya. Kaa kwenye nafasi yako. Na kama bado hujapambanua nafasi yako, mlilie Mungu sana. Bado nafasi iko. Lakini ninayo habari njema. Nataka nikuambie, Tanzania inaenda kuinuliwa sana. Nataka nikuambie, Mungu anaenda kuleta kanisa kama la kwanza la mitume. Na Bwana anaambia atalifanya Tanzania liwe ni kanisa ambalo misingi yake hakuna atakayeharibu. Na anaanza kuwainua watumishi kutoka Arusha. Na hakuna atakayeweza kuzuia utumishi wako. Ndiyo, sasa hivi uko chini, ndiyo, lakini una maono makubwa. Saa imefika. Haya Mungu anayetuambia, tengeneza, ombea moyo wako.
Hata siku moja usimwombee adui yako mabaya. Ukitaka adui yako aondolewe haraka na Mungu wako, usimwombee mabaya. Watakuumiza sana. Wewe ombea moyo wako. Ukiona huwezi kutamka neno juu yao, ombea moyo wako. Tangu ukiwa kijana mdogo mpaka leo, swali rahisi, umekutana na marafiki wangapi? Leo wako wapi? Kwa nini unawaangalia hawa ni watu wa kupita? Wao hawajaitwa kama wewe. Hawajapewa huduma kama ya kwako. Sasa unang'ang'ana na watu wa nini? Omba direction kutoka kwa Mungu, fuata. Mungu alinisaidia. Mtu aliyekuwa maskini kuliko maskini wote. Mtu ambaye wakati mwingine hata watumishi hawezi kunisalimia. Ninapowaambia nimeitwa wanaona kama naigiza. Hapa hapa Arusha hii. Mimi sijaitwa kutoka Mwanza nikaja huku. Hapa hapa Arusha hii. Nimeokokea hapa hapa. Nimelelewa hapa hapa. Nimeitwa na Mungu hapa hapa. Kila mtu ananijua. Lakini leo Mungu anaanza kunifanya sample Arusha. Anaanza kunifanya sample Tanzania. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Ndio vita vinatufuata, lakini we kaa vizuri. Yuko anayetupigania mapigano makuu. Yuko anayetupigania mapigano makuu bwana. Mimi nakumbuka juzi tumeenda naenda Uganda. Naenda kuhubiri Uganda. Nimeandaliwa mkutano mkubwa maeneo ya Mbale. Mji wa mashariki ya Uganda unaitwa Mbale. Ni mji mzuri kama vile unavyoona Moshi ilivyo. Yaani unafanana na Moshi na ile milima ya Elgon inavyopamba ile mji. Tumeenda huko. Bwana aliniambia Rose Muhando ameharibiwa sana na watu wengi, siwezi nikasema sana. Kanaambia hakuna mtu anaweza kumlea huyo mtu maana ameharibiwa, kwa sababu pia amekanyaga madhabahu nyingi, alitegewa vitu vibaya, ndio maana amekuwa kama tapeli. Kanaambia nakutuma na utamlea. Ilikuwa sio kitu rahisi. Mke wangu anajua. Nilimfuata kwenda kukutana naye Dodoma, nikamweleza. Nikakuta wamempiga na vitu. Bwana kaniambia hii ni roho ya aibu na umaskini. Dada, watu walifikisha gari zake mbili sijui tatu, kapita hivi, kanyang'anywa zote. Anaenda kama maskini. Ana nyumba amejenga hata haijamalizika. Ukikutana naye tu ukiongea kidogo nipe hela. Lakini akiimba hapa ni kinanda. Lakini ameharibiwa vitu vingi. Bwana kaniambia nimemkumbuka kwa sababu ni mtumishi wangu niliyomwandaa Tanzania kama mwinjilisti. Nimemkumbuka. Akanituma. Nikaenda. Nikakutana naye. Kwanza alinipokea kwa madharau. Rose Muhando huyu. Baadaye Bwana kaniambia wewe utamueleza nicho kwa. Nilipomueleza dakika mbili tatu akaanguka chini. Kumbe anapoongea nguvu ya Mungu imeshuka. Nimemaliza kumhudumia nyumbani kwake barazani, sio ndani. Amekataa kuingia ndani. Ameharibiwa na watumishi. Mwisho alipokaa vizuri kaniambia, baba, hakika wewe ni baba. Ninaomba wewe utakuwa baba yangu. Ndio akanieleza full story. Mwisho nikamwambia usiku naingia, nionyeshe mahali hoteli wapi hapa Arusha na ni hapa Dodoma mahali pazuri. Kanionyesha. Nikaenda nikalala hoteli. Asubuhi nikarudi Arusha. Ndio nikaja kuandaa mkutano Ngaramtoni. Ndio mara ya kwanza Rose anakuja. Baadaye Bwana akaniambia usimwache, mahali unapokwenda mwite. Nilipokuwa naenda Uganda nikamwambia Rose, nataka niende Uganda. Lakini wewe wachungaji wanakuogopa, unalipwa hela nyingi. Wewe unasema wewe si ni baba yangu. Wewe lolote unalosema mimi nakusikiliza. Nikamwambia mimi nakupa nauli na posho kidogo ya kwenda na kurudi basi, na kile utakachobarikiwa hata kama shilingi 50 rizika nayo. Kaniambia sawa. Tukaenda naye Uganda. Bwana kaniambia wacha waende wao na mabasi, Wewe utapanda ndege na mke wako. Sumbe angepandaga ndege lini? Nina mwaka huu wa 4. Ninapokwenda mikoani Mungu ananiambia panda ndege, nimekupa kibali cha kupanda ndege. Nani angenisaidia? Hata ukoo wangu usingeweza. Na kueleza ukitunza madhabahu, Mungu akikwambia na kubariki hakuna anayeweza kukuzuia. Na mimi nataka nikwambie kwa ujumla, Mungu ameahidi atakuinua kwa upesi na atabadilisha historia yako katika jina la Yesu Kristo. Tumeenda Uganda na ujumbe niliopewa Uganda, wanakumbuka watumishi nilioambatana nao. Ilikuwa ni vita, sio mchezo. Walikuja kunipima kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa ni mkubwa wa kihistoria sana, uliofanyika mwezi ulioisha, mwezi wa 5 mwishoni. Nakumbuka Mungu akaniambia usiku, ananiambia jiandae, omba. Kuna nguvu kubwa ya agent ambaye amebebwa na mganga, ambaye yeye amekuwa akiua mwanadamu kimwili na ameua huduma nyingi. Watakufuata kesho. Nikamwamsha mke wangu usiku tukaomba. Akawatanguliza watu watatu, waganga watatu, maagenti. Mmoja alikuwa ni mwanamke. Bwana akaniambia utamuona huyo mwanamke anakuja, amevaa nguo nyeusi, ana nguvu mbaya ya kutaka kukuteka uharibiwe, uchanganyikiwe ufahamu wako kwenye jukwaa. Watu wamejaa. Wakati anakuja nikamuona. Bwana akaniambia wala usiseme lolote, tulia. Nikaendelea kuhubiri. Niliona wakati ananisogelea, nikaona kama amepata kizunguzungu. Akageuza, anakimbia, anaondoka. Bwana akaniambia amekutana na nguvu zangu. Kesho yake akaja mganga ambaye yeye ndio mkuu Uganda. Yeye ndio waganga wote wanaenda pale. Na wachungaji wale ambao wamepinduliwa miguu wanavima kanisa wanaongozwa kwa njia ya giza wanaendaga hapo. Unajua wachungaji wengine ni bandia. Wanaenda kuzimu. Wanapitia pale. Yule bwana alipewa daraja la juu, yeye anaongeaga na nyoka. Nakwambia kitu cha kweli. Mke wangu alikuwepo, Pastor Lucky na mume wake walikuwepo. Watu wamejaa, umati wa watu. Yule mganga akaja. Ndio anakuja kushindana na mimi. Lakini nataka nikwambie, Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana. Wakati nahubiri, nikaanza ghafla ujumbe umebadilika, nikaanza kumhubiri Daudi na Goliath. Alafu mimi sielewi, kumbe yule mganga watu wengine wamemuona. Nikasema inakuwaje? Nikasikia kulazimishwa kusema Goliath na Daudi. Daudi alimwakilisha nani? Mungu. Goliath alimwakilisha nani? Shetani. Goliath alikuwa na majeshi yake wa Filisti. Daudi alikuwa na majeshi yasiyoonekana kimwili na ya kiroho. Kimwili majeshi yake yalikuwa wana Israeli. Kiroho alikuwa na malaika wengi sana wanaokwenda pamoja na nani? Na Daudi. Ndipo Bwana akaniambia watangazie. Nikawaambia sikiliza, naona magoliati wanaokuja. Nikasema wewe Goliati unanijia mimi na fumo na mikuki, na jeshi kubwa la kuzimu naliona linakuja na wewe kwangu. Ninatamka kama kichaa, kama vile mtu mwenda wazimu, sielewi ninachotamka. Hata ukiniuliza Sumbe unaeleza nini, hata nashindwa kuelewa. Kumbe Roho Mtakatifu amenikamata.
Na mimi nikawaambia nimekuja hapa Uganda, mimi sio peke yangu. Wao wananijia na fumo na mikuki na Wafilisti, unanijia na jeshi la kuzimu la shetani. Mimi nakujia na kanisa unavyoona watumishi wa Mungu, na si hawa tu, nakujia na jeshi kutoka mbinguni kuja kukuangamiza wewe Goliath. Niliposema namna hii, mganga akaanguka. Sema amina kama unanielewa. Ikawa ni ajabu Uganda. Nataka nikwambie kweli. Huyo mganga alikuwa na wake wangapi kwenye ushuhuda? Alioa wanawake wangapi? Wanawake 23. Wote aliwaua. Wa 23 ndio alikuwa naye hapa. Alitoa ushuhuda. Nilienda kusimama siku ya pili yake, anatoa ushuhuda. Watu wanashangaa. Alafu anasema hivi, niseme seme. Mimi nikasema we usiongee watu kibinadamu. Mimi ndio Sumbe, niyo ninahubiri mkutano mimi. Usinielezee mimi mambo ya kimwili, alafu kesho nikaitwa na serikali ya Uganda, polisi jui ni usiwataje. Maana anasema niwataje hao wachungaji na makanisa yao hayako hapa. Wanakujaga kwangu. Mimi ndio nawaelekeza kwa msaada wa Lucifer. Maana nilikuwa naongea na nyoka, si mnajua. Niwataje? Nikamwambia wewe, vita vyetu si namna ya waganga wote Uganda wanaenda kwake. Anawapa maelekezo na yeye anapewa na yule nyoka, analala na nyoka, anaishi na nyoka. Hukumu yake ya mwisho, mganga akikosea anamuua yeye. Mtu yote akikosea anamuua. Ameua na watumishi wengi. Sasa hiyo Mungu akamkamata. Wanauliza Sumbe ni nani? Huyo mtu hatujamsikiaga ni nani amefanya hivi? Na mimi nikamwambia sikiliza, ni Yesu amefanya hivi. Haleluya. Akaongea. Wakachukuliwa wakaenda maeneo ya kwao huko karibu na Kampala. Akaenda katoa mamizimu yake manini yakachomwa na wachungaji. Wachungaji wengi wakaja kajiunga kwenye huduma yule baba aliyeniita kunani kufanya mkutano. Wakampenda wakasema huyu mtu ana kitu cha Mungu. Sema amina. Unacho kitu cha Mungu ndugu yangu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu Mtanzania, una kitu cha pekee sana. Sema amina. Saa ingine ni kujidharau kwa sababu ya mapito tu. Saa ingine ni kujidharau kwa sababu ya maisha tu Bwana. Nataka nikwambie unayo maono na mwenye kuyainua ni Mungu, na hakuna mwanadamu atayashusha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fuata huo taratibu. Kama maisha yako Mungu alivyoniambia asubuhi, kwa muda mfupi atabadilisha historia ya utumishi wako. Acha kuangalia wanadamu. Mungu aligeuza macho yangu wanapokuja kanisani, matajiri na maskini, wanapokuja wenye elimu na wasio elimu, wanapokuja vuka yoda, wanapokuja kama pasta wao. Nataka nikwambie, mimi siwaangalii kwa namna ya kibinadamu. Mimi nalia na Mungu, naambia Mungu, roho hizi unaniletea niwaambie nini? Roho yangu namtaka Mungu. Naomba roho yako mtake Mungu ndugu yangu. Wacha. Sema amina kama unanielewa. Ningeangalia kibinadamu siku moja tunarushanga kipindi chetu cha radio habari maalum 97.7 FM kila Jumapili saa 3:15. Niliwaambia ninyi ni watu matajiri, ninyi ni watu wenye elimu, wengine wako serikalini. Nikaambia ningewaangalia kibinadamu wote mngekuwa wazee wa kanisa huko. Watu kama akina Lucky hao walikuwa maskini, hao hawana mbele wala nyuma. Ningewaambia nyie pumzika, katiba ananiambia miaka 3, chagua wengine. Ningewaambia mami, asante, pumzika huko kwanza, nilete hao wengine huko. Kwa nini? Ukitaka mchango kama huu kongamano la wamama, kongamano la watumishi, wanasema, mtu anasema mimi naleta 200,000, 500,000 hivi. Wasema hao ndio wanafaa, ungewaleta wote huku. Nikamwambia nikiwaleta huku mtaua madhabahu. Nitawaleta kwa sauti ya Mungu. Iwe ni maskini utakuja kwa sauti ya Mungu. Uwe ni tajiri utakuja kwa sauti ya Mungu. Uwe ni nabii utakuja kwa sauti ya Mungu. Sema amina. Tumshangilie Yesu kama umenielewa.
La watumishi wa Mungu aliye hai. Na ndio maana kwa sababu mwanzo huu tumeanza, na kwa sababu wengi wao wanalala maeneo haya, nataka niwaambie na wale wanaoenda kulala nyumbani, na waomba watumishi wa Mungu tuungane, tuungane pamoja, tuombee kwa ajili ya kongamano hili. Kuanzia kesho naposimama tukutane na Mungu na si kukutana na sura ya Sumbe. Mungu ajikane. Tukubali. Wenzetu wanaweza wasije kwa sababu ya taratibu zao na majukumu walionayo. Usilaumu mtu. Usilaumu mtu. Sisi ambao tumepata nafasi, nataka nikwambie ukienda nyumbani tuombee kongamano hili. Kwamba Mungu nataka useme ya kwako. Tukutane na Mungu. Na Mungu wakati mwingine akathibitishe yale ambaye amesema na wewe. Ili ifike mahali tunapomuinua Mungu kila mtu anajua mraba wake. Kiburi hakitapata nafasi. Dini hazitapata nafasi. Kila mtu atajua tunamtumikia Kristo katika mwili wake.